Hapa leo kwa ajili ya kugawa vyakula vikavu hivi ikiwa ni sadaka kutoka kwa ndugu zetu wa Saudi Arabia kupitia taasisi yetu ya Muslim World League, na msaada huu ambao ndani yake kuna mchele kilo 10, ngano kilo 5, sukari kilo 3, maharage kilo 3 na dumu la mafuta japo silioni hapa, mafuta lita 3. Msaada huu utawafika baadhi ya yatima ambao tunawalea na baadhi ya wajane ambao tunawalea kupitia taasisi yetu, na wajane wengine ambao wameteuliwa kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, kutoka BAKWATA, kutoka BAKWATA nyingine na BAKWATA zote, na hapa mtaani kwetu. Kwa ujumla ni msaada unalenga kuwapa yatima, wajane na baadhi ya wahitaji, ambapo leo tunagawa boksi 510. Inshallah muwe tayari kuyapokea na mwende ikakusaidieni katika siku ambazo Mungu atajalia.
Kwa niaba ya serikali yetu ya ngazi ya wilaya, tunashukuru sana kwa msaada huu, kwa namna ambavyo umewafikia walengwa. Jambo hili ni jema, na serikali yetu chini ya uongozi wa serikali kuu inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inaamini katika mahusiano mema, na jambo hili na msaada huu ni matokeo ya mahusiano mema baina ya nchi yetu ya Tanzania na nchi ya Saudi Arabia. Kwa hiyo tumie nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa Saudi Arabia kwa msaada huu ambao umetufikia na umewafikia ndugu zetu. Saudi Arabia na Tanzania tumekuwa katika mahusiano mazuri kwa miaka mingi, na kielelezo cha mahusiano hayo ni kuzidi kuimarika kwa taasisi yetu hii ya Muslim World League, lakini kuzidi kuimarika kwa mahusiano baina ya taasisi na serikali. Kwa hiyo niko hapa kutoa salamu za serikali kwa niaba ya viongozi wenzangu kama nilivyowataja, lakini zaidi nizidi kusisitiza bado mengi yanahitajika kuwasaidia mayatima, wajane na wasiojiweza. Kama ambavyo kaimu balozi amesema hapa kwamba mahusiano haya yatakuwa endelevu, basi tunazidi kuwaombea dua ndugu zetu, tunawaombea dua pia na walioko makao makuu ya taasisi huko Saudia, tunamwombea dua na mfalme na mfalme mtarajiwa wa Saudi Arabia kwamba Watanzania tunawaunga mkono na bado tuna uhitaji wa mambo mengi, kwa sababu jamii nyingi bado zinategemea mambo kama haya. Kwa hiyo yanapopatikana, inshallah wasiache kuwakumbuka ndugu zetu yatima ambao bado wanahitaji misaada. Zaidi viongozi wa taasisi, hongereni sana kwa organization nzuri, lakini viongozi wa taasisi hongereni sana kwa namna ambavyo mnadumisha mahusiano yenu mazuri na serikali. Haya yote ni matokeo ya uongozi wako bora, kaka yangu Hassan Katungunya. Umekuwa ni mwepesi, umekuwa ni msikivu na umekuwa na ushirikiano na serikali katika matukio mengi. Umekuwa ni muhudhuriaji, umekuwa ni mshirika mwenzetu. Kwa ndio maana katika jambo kama hili na sisi kama viongozi hatuwezi kuliacha, tutakuunga mkono. Kwa hiyo tutakuunga mkono katika hili na mengine, tuseme inshallah.
أشكر الجميع وجميع العاملين رابطة العالم الإسلامي والمكتب في تنزانيا ممثلة بالأخ حسن وزملائه، وأشكر كل من ساهم في هذا العمل الطيب المفيد، وأتمنى لهم التوفيق بإذن الله.
Ametoa shukurani kwetu sisi wafanyakazi wa ofisi ya Tanzania, lakini amepeleka shukurani nyingi kwa ofisi yetu iliyoko makao makuu Saudi Arabia.
وهذه مناسبة طيبة وسعيدة لدعم الأسر المحتاجة.
Amemshukuru sana kiongozi Dr.
بارك الله في جهود الجميع.
Abdul Karim Mohamed Al-Issa, lakini pia amemshukuru mfalme wa serikali ya Saudi Arabia na yule ambaye atakuja kurithi ufalme baada yake.
وأشكر رابطة العالم الإسلامي وحكومة خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان وسمو ولي عهده، ودائما المملكة العربية السعودية تقف مع تنزانيا، وأتمنى لكم التوفيق بإذن الله، وأشكر الجميع بإذن الله، وأن تصل هذه المعونة إلى المحتاجين.
Kwa ujumla amekushukuruni nyote pia kwa kuja kupokea msaada huu, lakini pia anaomba msaada huu uwe ni msaada endelevu. Kwa hiyo tuitikie amin, ili wenzetu wa kule Saudi Arabia Waufanye ni msaada endelevu.
بدعم متواصل بإذن الله. وفقكم الله جميعا. السلام عليكم.
تبارك وتعالى شرفنا بحضور هذا التدشين، تدشين هذا المشروع، الأستاذ فهد الحربي القائم بأعمال سفارة خادم الحرمين الشريفين بتنزانيا، نسأل الله أن يبارك في جهودهم. وهذا المشروع بتمويل من رابطة العالم الإسلامي، نسأل الله أن يبارك في جهود معالي أمين عام رابطة العالم الإسلامي فضيلة الدكتور محمد بن عبد الكريم العيسى. وطبعا اليوم سيتم توزيع 510 سلة غذائية على 510 معيل، والعدد المستفيدين يقدر ب3000 مستفيد تقريبا، لأن كل معيل يعيل أكثر من 4 أو 5 أفراد في أسرته. فسأرحب الآن بممثل مكتب تنزانيا الأستاذ حسن أحمد سالم ليرحب بالضيوف ويتكلم باللغة المحلية لتوضيح هذا المشروع.